Karibu tena mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi. Wanafunzi kutoka shule ya upili ya Nairobi Road iliyoko maeneo ya Nakuru Mashariki kule leo walifanya maandamano kufuatia mauaji ya mmoja wao Peter Kahembe, mwanafunzi wa kidato cha nne. Kulingana na wanafunzi hao, Kahembe alipigwa kichapo cha mbwa na wanafunzi wa shule yao wakishirikiana na wenzao kutoka shule jirani siku ya Ijumaa wakitumia silaha butu, na alipojinasua mikononi mwao akagongwa na gari na kupata majeraha zaidi. Hata hivyo, usimamizi wa shule umesisitiza kuwa kifo cha Kahembe kilitokana na majeraha ya kugongwa na gari, shule hiyo ikifungwa ghafla. Kamanda wa polisi Nakuru Mashariki Samson Andanje amesema kuwa uchunguzi wa kisa hicho unaendelea.
Ni kweli on Friday tulipata msiba, one of our student aligongwa na gari na akakimbizwa hospitalini, na baada ya kufika hospitalini siku ya Saturday akaaga. So our student are just mourning one of theirs, one of them, na ile imefika sasa, walikuwa wanataka kujua, yani wasikike kila mahali kuwa wana mourn mmoja wao ameaga. Ile kitu iko, they just rudi, walikuwa wanakimbia kimbia. Unajua, wanafunzi kutoka shule huwa na vitu zao, lakini yeye aligongwa na gari hapa mahali paitwa Florex wakati alikuwa anavuka barabara, na gari yenye ilimgonga ikamchukua na ikampeleka hospitali PGH na ameaga akitibiwa.
They have been talked to and they have decided to go back home. About the case that was reported, investigation is underway and I hope the results will come out. Let the student be patient for the police to follow the case, and the perpetrator will be arrested and brought before court.